Alitupea muda wa wiki mzima, na hili wiki nikaendelea katika hali ya kutia moyo wanafunzi katika hali ya revision, lakini tukaingia katika imani kubwa. Sababu ile imani kubwa ndiyo tuko nayo haja. Hatuna haja ya imani ndogo, hatuna haja ya imani ya mashetani. Kama unakuanga na imani ndogo, achana nayo, haitakupeleka mahali. Kama unakuanga na imani ya mashetani, achana nayo, haitakupeleka mahali. Lakini tafuta kuwa na imani kubwa, maana hiyo itakusaidia. Na hiyo Wednesday, katika hali ya imani kubwa, tulisoma habari za Daniel katika kitabu cha Daniel sura 6, na tulisoma verse ya 3, unaweza kuendelea mpaka 22, ijapo sisi tulisoma tu verse chache. Tulisoma verse ya 3, ya 16, 18 hadi 22. Tukasema hivi, imani kubwa ni imani yenye nguvu. Haleluya! Imani yenye nguvu, imani ambayo inasimama kama upanga, na tukasema ni imani ya inakata mara mbili, imani ambayo haina upendeleo. Haleluya! Tukaona ya kwamba ni imani ambayo inajaa matendo. Imani kubwa ni imani ambayo ina matendo makubwa. Tukaona ya kwamba imani kubwa inatembea na neno la Mungu. Sitarudia katika mengi sababu muda wetu unaenda mbele sana. Tukaona ya kwamba ni imani ya kujitolea, imani ya kuriski maisha kwa ajili ya Mungu, imani ya kutetea neno la Mungu, imani ambayo inasimama ndani ya neno la Mungu. Maana huyu Daniel alisimama katika neno la Mungu ijapo alikuwa utumwani. Watu wengi wanakuwa Wakristo wakati wako kanisani, wakitoka kanisani wanataka kujisaidia kwa njia mbalimbali. Lakini tukamwona huyu Daniel alilishika neno la Mungu, neno la Mungu ambaye alitoka nalo Israeli, ingawa ako katika utumwa ndani ya nchi ya Babeli, lakini amesimama katika imani ndani ya neno la Mungu. Tukaona ya kwamba neno la Mungu ndilo linatia imani nguvu. Haleluya! Kushika sheria za Mungu. Hauwezi kuwa kunaanguka anguka saa yote na useme uko na imani. Wale watu ambao wana msimamo mkali katika imani ni wale watu wanaishi utakaso. Na ndio maana kila wakati mwalimu alisema hivi, je, uko upande wa laana ama uko upande wa baraka? Wale wako upande wa laana waje tuwaombee, waungame dhambi zao. Haleluya. Tukaona ya kwamba imani kubwa ni imani yenye nguvu, imani ya kujitoa, yaani inamwamini Mungu kabisa, na hakuna kitu kinaweza kutenga mtu wa imani kubwa na Mungu wake, hata kifo hakiwezi. Ndio maana Paulo akasema, kitu gani kitanitenga na Mungu? Mtu wa imani kubwa, njaa haitamtenga na Mungu. Hiyo ni Warumi 8:35. Magonjwa hayatamtenga na Mungu. Wengine wakigonjwa wanamwacha Mungu, imani yao inashuka, wanaona ya kwamba Mungu amewaacha. Lakini mtu wa imani kubwa, wakati wa mateso ndipo anamkaribia Mungu zaidi. Hapa ninaweza kukumbuka mwaka wa 2013, mwaka wa 13 wa 2013, nilifanya ajali nikavunjika.
Mguu. Na nilikuwa natoka hapa kanisani. Haleluya. Na nilikuwa natoka katika mafungo ya siku 3 bila kula na kunywa. Lakini shetani akaniambia hivi, nikiwa hapa kanisani, shetani alikuwa anasimama hapa nje ya mlango. Akasema, we mama, leo utaniona. Wewe ninapotaka kuua watu wewe unaninyang'anya. Sasa wewe njoo, damu yako itamwangika leo. Utaniona leo, utakufa. Nikawaeleza wale watu nilikuwa na wao. Kasema namuona shetani ananikania ya kwamba leo ataniua sababu nyinyi mumekombolewa. Katika mafundisho ya ukombozi tunafundisha ya kwamba kuna laana tunapata sababu tumesaidia watu wadhaifu walikuwa wametekwa na shetani. Ndiyo maana mpendwa, usimdharau mtumishi wa Mungu na usiwe na problem na mtumishi wa Mungu, maana haujui ni riski ngapi amepata kwa ajili yako wewe. Ungempenda, ungemlea vizuri, maana anajitoa kwa ajili yako. Na kweli hiyo hiyo siku nilipotoka hapa, tulikuwa na binti wangu Divina, tulikuwa na dada yangu anaitwa Sara Ndegwa. Tukirudi nyumbani, roho moja kaniambia suitishe tu gari kuje kuchukua. Tena nikasema hapana, acha tu twende tu tuchukue matatu sababu gari haina insurance. Ndivyo tulienda tukafika pale Raunda. Sijui kilichotokea. Kitu nakumbuka tu nililalamika nikisema mbona unaniua? Ilikuwa ni saa 1 ya jioni. Nilienda kujitambua tena, niko hospitalini pale Mama Lucy. Wako wanajaribu kuaranji mfupa, yani mfupa huyu Mungu ni wa ajabu. Wale walioniona saa hizi ninavaa kiatu ni mambo ya kushangaa. Mfupa uliachana na mfupa ukapita hivi kama vile mpanga, yani kaachana kimguu, kingozi kiko chini. Na tulipofika hapo Mama Lucy wakasema hawawezi kutusaidia, lakini wakafunga funga mguu na miti, wakasema tunaweza kwenda Kenyatta ndipo tunaweza kusaidika. Basi tulienda tukafika Kenyatta. Ilikuwa ni uchungu wa ajabu. Uchungu nilisikia mahali pale, hata wale tulikuwa na wao hawakuuvumilia. Lakini jambo la kushangaa, katika uchungu wangu nilikuwa nikimwabudu Mungu. Nilikuwa nikisema asante Yesu Kristo kwa kunipa hii neema ya kuonja uchungu ulioupata kwa ajili yangu, maana ulikufa kwa ajili yangu na mimi saa hizi ninakufa kwa ajili ya watu wako. Sifa na utukufu na heshima zikurudi. Jambo lingine nilimwambia Yesu Kristo katika kumwabudu, niko nalia machozi, nduru niko napiga, nikasema Yesu Kristo, ninajua uchungu niko nasikia sio ule ambao wewe ulisikia. Wewe uchungu wako ulikuwa zaidi ya hii yangu. Mimi nimevunjika mfupa tu, lakini wewe ulitobolewa misumari kwa mikono na miguu, uligongwa ukuki kiubavuni, ulipigwa mijereti nini na nini. Yesu, asante kwa ajili ulinifilia. Sijapata uchungu kama ile ulipata pale msalabani. Yo, haleluya. Mhubiri alituambia mtu wa imani kubwa mateso humsogeza karibu na Mungu. Ndio maana mateso sio ya kututenga na Mungu. Mtu ambaye mateso inatenga na Mungu, yule ni mtu anaenda jehanamu, mtu wa imani ya mashetani, mtu wa imani ndogo. Sasa sikia. Oh, haleluya. Tuwe na imani. Tumpende Mungu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tukifika hapo Kenyatta, Walikuwa wanasema mguu ule unahitaji operation. Na kwa kusema nifikie hiyo duty ya operation inabidi miezi 3. Nitakuwa niko hapo, niko nangojea tu hapo kwa emergency. Lakini katika kumwabudu Mungu, wakati ambapo nilisema Yesu Kristo, ninaumia kwa ajili ya watu wako, lakini wewe uliumiaga zaidi kwa ajili yangu. Wakati niko na msifu na kumtukuza Mungu hivyo, niliona mbingu zinafunguka. Na niliona Yesu anakuja hapo kwa mawingu na akaniita kwa jina, Kahindo, unafanya nini mahali hapa? Nami nikajibu kwa sauti kubwa, Yesu Kristo, nimefanya ajali kubwa, mfupa wangu umevunjika. Mungu atusaidie. Haleluya. Nilipojibu hivyo, akanifungua macho, akanipeleka nyumbani kwangu. Nilikuwa pale kwa Maroke. Nikaona wale wazee, Mungu awabariki. Mungu abariki Benea. Mungu abariki Sara Ndegwa. Mungu abariki Mviolata. Walitumika sana kunihusu. Basi nikaona ya kwamba sasa niko katika maono, niko katika kumwabudu Mungu katika uchungu mkubwa. Ile nimeambiwa kungojea hapo muda wa miezi 3 juu ya operation. Sasa ninaona wananibeba kwa mikono, nikiwa tayari na cement kwa mguu. Naona wako wananipandisha kwa stairs, wananipeleka kwa chumba changu. Hapo hapo nilianza kusema asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo kuniponya. Niko naponya, nina shukuru Mungu ameniponya, lakini hata mguu bado.